Hapa Wanyakyusa wanakwambia mbombo ngafu, mambo ni magumu, mambo ni mazito ndani ya chama cha Chadema, ambapo kwa upande ambao sasa imefikia kabisa, yani ni utabiri mzito kwa watu kuweza kuona Lissu muda wote, at any time na saa yote, yani ana uwezo wa kuondoka kwenye chama cha Chadema na kwenda kwenye chama cha CCM. Yani hebu ni nukuu hii kauli, Chadema sio mama yangu mzazi, yani kana kwamba nitakaa kwenye chama Chadema kwa miaka yote ama nitaking'ang'ania endapo kama yeye akili, lakini pia na maamuzi ambayo ataona kuna usawa, kuna maamuzi ya kuweza kuhama ama kwenda kwenye chama husika ama kuweza kupumzika na masuala kama hayo, manake itafikia wakati ambao inabidi watu waweze kuelewa. Yani kwa Lissu kuweza kufikia hatua ya kuhama kwenye chama Chadema sio kwamba labda inashindikana ama hana uwezo wa kufanya jambo kama hilo, ila ni swala la muda tu. Itakapofika wakati na muda ambao watu wengi, kwa baadhi ya watu walikuwa wakilitabiri hili ambalo leo hii linatokea tena, yeye mwenyewe kwa kauli yake kwamba Chadema sio mama yangu, yani mpaka hapo inabidi uweze kuelewa. Yani kama hauna D2 huwezi kunielewa, yani inabidi uweze kuwa na D2 ndipo utajua kauli hiyo ina maana gani, kwamba muda wote na saa yote chuma inaweza ikang'oka na kwenda kwenye chama cha CCM. Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.